So jitenge na watu wanaoweza kutoka kwenye mlengo. Separate yourself. Jitenge na watu ambao wanakutoa kwenye mlengo, dada. Jitenge nao. Ukiona mtu anakuja anasema hivi, Prophet Dennis ni rafiki yangu, inabidi umwangalie mara mbili mbili, kwa sababu I have no friends. Sina rafiki. Sina. Nina marafiki kwa sababu ya ubinadamu. Sina marafiki kwa sababu ya agano, au sina marafiki kwa sababu ya purpose. Yaani kama mtu akisema ni rafiki yangu ni kwa sababu namjua, ananijua. Kwa mfano mzuri, tukichukulia tusiende mbali. Level yangu ya mahusiano na Asheri imepanda kiwango cha mtoto wa kiroho, lakini pia is like a friend. Yesu anasema siwe tena watumwa bali ninyi. Sasa wewe nenda kwa watu kawaambie Yesu ni rafiki yangu. Bora unaweza kukuelewa. Ila Yesu hawezi kusema sehemu Petro ni rafiki yangu. Ila mkiwa na yeye atawaambia ninyi. Sio kama unaelewa. Yesu anaweza kuambia kina wanafunzi wake nyinyi ni marafiki zangu. Lakini Yesu hawezi kwenda huko nje akawaambia watu Petro ni marafiki zangu. Hawezi. So mimi ukiona nasema hivi Tony ni rafiki yangu ni kwa sababu ya mahusiano, lakini sio rafiki wa agano. Kuna watu mko hapa, shoga zako anajua mambo yako yote. Rafiki yako anajua kila kitu. Hiyo inakuchelewesha. Moja ya vitu ambavyo Mungu anachukia ni watu kuchukua nafasi zaidi kuliko yeye kwa mtu. Yaani Mungu anachukia mume kuchukua nafasi kubwa kwenye maisha ya mke kuliko Mungu. Mungu anachukia mwanaume kubanwa sana na mke wake kuliko Mungu kumbana huyo mtu. Kwa Mungu anatamani yeye ndo akubane zaidi, yani akumiliki zaidi, alafu yeye ndo akupe fursa ya kukaa na hawa watu wengine. So njia mojawapo ya kujichochea, ya kuchochea shauku ndani yako na njaa ni kujitenga na watu ambao wanakutoa kwenye distractions, wanakudistract, wanakutoa kwenye mlengo. Jitenge nao. Amen. You cannot pursue God while entertaining idols. Huwezi kumfuata Mungu wakati wote tena unataka na vitu vingine vya ajabu ajabu. Unamtaka Mungu lakini club unataka, unamtaka Mungu, starehe unataka, unataka Mungu, kila kitu unataka, haiko sawa. Amen? Amen? Haya, point ya 4. Ilishe roho yako vya kimungu kuliko vya dunia. Ilishe roho yako vya kimungu. Roho yako inakula nini? Sijasema moyo, nimesema roho. Roho yako inakula nini? Kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa sauti ya Mungu. Sikia, penda kusikia sauti ya Mungu. Unachokisikia sana kinajengeka ndani yako. Penda kusikia sana kuhusu Mungu. Penda kusikia. Ilishe roho yako. Uniondole majivuno, komesha kiburi. Sikia kizazi changu, Mungu anaishi. Kuna nyimbo zinapigwa kuna nyimbo zinapigwa unasafiri, nyimbo kama ikipigwa uniondole majivuno, komesha kibu, unashuka namna hii, unatulia, huwezi kuendelea kuvimba. Kuna nyimbo imepigwa asubuhi hapa, nyimbo kuanzia jana ilikuwa inaimba huku ndani. Kuanzia jana kuna nyimbo huku ndani. Nasema nifundishe, nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nisije nikajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuhesabu siku zangu. So uzima usikudanganye kwamba utaishi milele. No. Kibarua kisikudanganye kwamba you'll be there forever. Unamwambia Mungu nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nisingejisahau kwa sababu ya cheo, nisingejisahau kwa sababu ya hela. Unaweza ukawa na hela lakini kama hujui kuzihesabu siku zako, kesho asubuhi saa 4 mazishi yanatangazwa kwa ajili yako. Lakini ukiwa unafundishwa kuzihesabu siku zako, unakuwa kama TB Joshua. Unakuja kwenye mata namna hiyo, unaambia kuna muda wa kuja kufanya kazi na kuna muda wa kuondoka. Nimefanya kazi, ni muda wa kuondoka. Alafu anaingia ofisini analala. Simple. Mtumishi unakufa kama kuku. Hakuna. Hivi unajua mtumishi wa Mungu anakufaga kistarehe sana. Ndege pwa imeisha hiyo. Ndege imelipuka imeishia hapo. So unaumwa, unateseka. Unajua Reinhard Bonnke? Reinhard Bonnke anahubiri, kansa inakula mifupa. Mwamba anasimama anahubiri, watu wanafufuka. Kansa inakula mifupa. Siku inafika jamaa anasema hivi, my time is over. Lock the door. Mzee. Lock the door tena. Nataka niongee na Mungu jambo la mwisho kuhusiana na dunia hii. Jamaa anafungiwa mlango. Anasema baba, Afrika inajua mimi ndo nimepeleka injili ya kweli kule. Afrika inajua na wewe unajua.
Muda wangu umeisha, unaniachaje? Nipe mtu. Namwambia Daniel Kolenda yuko wapi? Kampake mafuta. Jamaa anamtafuta Daniel Kolenda. Jamaa anasema bye bye. Anazigeukia ndege, anaziambia bye bye. Ndio umeisha, siwapandi tena. Jamaa anaingia kwenye chumba chake. Kazi yake ni kuingia live kufundisha dakika 2, anaenda analala. Siku imefika, simple. Sasa mtumishi unakufa kama una kideri bwana. Relax. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Hey, nisije nikajisahau Mungu. Jamaa anasema hivi, hata kwenye mema, mema asisahaulishe. Hata kwenye mema, mema akiwa mengi bado usisahau kwamba mimi ni kiumbe tu. Na ndio maana mimi nawaambiaga hamna siku inapita akili haijanijia huku ndani. There is a day hautakuwepo na maisha yataendelea kana kwamba hukuwahi kuwepo. Hii nyimbo ilipigwa tu kwenye gari by mistake. It captured my attention. Kama nitafute. Na nimewekea pale nyimbo kabla ibada, ila hamjasafiri rohoni kuziona. Iko pale. Nifundishe. Ilisha nini? Roho yako vitu vya Zion. Ilisha roho yako vitu vya kimbingu. Roho yako inajua kuhusu nini. Roho yako iambie wewe uko duniani hapa, lakini you have something more than money, something more than gold. Kipo huko ndani. Ilishe akili yako ijue. Mimi sasa hivi yani kama kuna namna tukifanyia operation ya akili yangu ikichukuliwa, akawekewa mwingine ambaye alikuwa mvuta bangi, akirudishiwa uhai hivi, atatafuta Biblia iko wapi? Kwa sababu akili haijui bangi, si ndio? Akili haijui bangi. So nikifanyia operation ya akili yangu ikachukua pap, mvuta bangi Concord akawekewa huko ndani pa, akistua namna hii, anaanza kutafuta Mathayo iko wapi? Anaanzia nilipo shia. Point ya mwisho kwa siku ya leo, point ya 5. Return to your first. Nenda kwenye pendo lako la kwanza. Rudi kwenye pendo lako la kwanza. Rudi kwenye pendo lako la kwanza. Watafute watu wa Mungu, ongea nao, anza kusali, nenda kanisani, rudi kwenye pendo lako la kwanza. Unarudije sasa? Jiulize, nilivyookoka mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafunga, anza kufunga. Nilivyokoka mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naomba, anza kuomba. Nilivyokoka mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa sifanyi dhambi, acha dhambi. Nilivyokoka mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa mtu wa kutembelea wapendwa, anza kutembelea wapendwa. Nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nafanya nini? Niache marafiki wa hovyo, acha marafiki wa hovyo. Amen. Amen.